Kwamba tunamwamini kwa sababu ninaona yupo kanisani, ninamwamini kwa sababu ninaona huyu ni president, ninamwamini kwa sababu huyu ni mchungaji, ninamwamini kwa sababu huyu ni mwinjilisti, ninamwamini. Unaposema mchungaji, unajua kabisa huyu amebeba kweli ya Mungu ndani yake. Haleluya. Unaposema huyu ni mzee wa kanisa, maanake amebeba kitu cha Mungu ndani yake. Kwa hiyo unapomwamini unasema nimeamini kwa sababu amebeba kitu. Sasa anapokuja kugeuka na haujui moyo wake, anapokuja kugeuka anakuwa sio yeye tena, kwa sababu ndani yake anatumikia miungu wa aina tofauti. Ndio maana maandiko hapa yanazungumza, mkiamua nitumikieni mimi, kama hamtaki basi acheni, ila chagua moja. Maanake hawa watu hawaeleweki, wapo kwa Mungu au wapo kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wapo kwa Mungu au wapo kwa shetani, wanatumika lakini kwa waganga ndio wao. Haleluya, watu wa Mungu, tunaimba kwaya, tukiimba kwaya kuzini, wapi imetokea? Bwana Yesu asifiwe. Maanake tumeamua kuachana na kweli ya Mungu, hatujamuelewa huyu Mungu tunayemtumikia. Haleluya, haleluya, hatujamuelewa. Laiti tungeelewa tungekuwa na michangano. Kibaya zaidi anasema hata msiitolee sadaka hiyo miungu, msiitolee sadaka. Ukishatoa sadaka, manake umeshahusianisha maisha yako na moyo wako na hayo madhabahu ambayo umeenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda nayo. Kwa hiyo manake moyo wako unashikiliwa hapo. Nakumbuka maandiko yanasema mahali sadaka yako ilipo na moyo wako ndipo ulipo. Kwa hiyo manake umewasilisha madhabahu ya Mungu ipo inakutambua kwamba na wewe unatoa sadaka. Ukija huku unaenda huku na mimi natoa sadaka. Sasa wakati mwingine sikiliza, baraka za Mungu ili zije zinatakiwa, Mungu anataka aone unyofu wa moyo wa mtu. Anataka aone moyo wako umekaidi, alafu saa hiyo unabaki unaruka huku na hivi, unaabudu huku unaenda huko, unafanya hivi unaenda huko, lakini saa hiyo unarudi kwa Bwana, Mungu nataka maendeleo. Hakuna maendeleo ya namna hiyo kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maendeleo ya namna hiyo kwa Mungu aliye hai. Wewe umeamua kusimama kwa Mungu, simama kwa Mungu. Haleluya. Umeamua kutumika kwa Mungu, tumika kwa Mungu. Umeamua kusimama kwa shetani, simama tukuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama tukuelewe. Unaposema nakwenda kumwabudu Mungu katika madhabahu na ninakwenda kuongoza sifa, maanake nakwenda kuongoza sifa za Mungu na ni kwenda kushikamana na huyo Mungu. Ninakwenda kuimba kwaya kwenye madhabahu ya Mungu ni aliye hai, maanake nakwenda kuimba kwaya kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Sina ushirika na miungu mingine, sina ushirika na madhabahu mengine. Sasa tumetoka, imekuwa changanyikeni. Tunapozungumza hawa watu manake potosha. Mimi nikikuona wewe ninakuamini kwamba uko kwenye madhabahu. Kwa hiyo ninachukua asilimia zote nasema, huyu sina shida naye, nitamwaga hata siri zangu, nitamwaga kila kitu kwako. Kumbe ni mbwa mwitu ambaye hauwezi kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani haipo unaposema mpendwa, kwa kweli naomba uniombee, hata kuniombea. Uniombee kabisa, napita kwenye changamoto kubwa. Uniombee kabisa. Unamwaga siri zote. Uniombee kabisa. Lakini huyo mtu utakapogeuka shingo mara mbili, anaanza kukaa kwa jirani. Unamuona naye pita yule, yule pale hana chakula yule, yule pale ana shida yule, yule pale nyumbani kwake matatizo, watoto wake hawaeleweki. Sasa alichoomba msaada ni nini? Maanake kinachomsukuma kufanya hicho kitu ni kwamba haelewi ya kwamba Mungu ni nani, na ameamua kutumikia miungu miwili. Kwa hiyo hata wewe hawezi kukupa msaada wowote. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usibishe Bwana. Leo hii kumekuwa kuna maigizo ya kutosha kanisani. Leo hii kumekuwa kuna maigizo ya kutosha madhabahuni. Kumekuwa na maigizo ya kutosha kabisa. Mtu unaamua kufanya ibada unaweza kufanya. Unaamua kufanya kitu ambacho unaweza kufanya. Uchungu wa kumbeba Yesu uko wapi ndani yako? Kutambua kile kitu ambacho Yesu alikifanya ndani yako kiko wapi? Haleluya. Kiko wapi? Leo hii wazee wa kanisa ni kawaida kabisa. Mahali popote.
Mzishike. Ndio maana aliwaambia wana wa Israeli, mkitaka muone baraka zangu mshike kanuni na sheria. Ndio maana walipotii, wale waliotii walivuka, waliotii walivuka, ambao hawakutii waliamua kuachana nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wanaweza kadhani wana mioyoni mwao wana Mungu, lakini ndani yao hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umembeba Yesu sawa, hatukatai, lakini wewe msengenyaji kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wamekubatiza na majina ya kawaida kabisa kwamba ni wa mtaa. Haleluya, watu wa Mungu, huyu ni wa mtaa, huyu ni wa namna gani? Lakini acha nikwambie leo, hakuna Mungu wa namna hiyo, hakuna Mungu wa namna hiyo. Ukiamua kukaa kwa Mungu, kaa kwa Mungu. Ndio maana nilizungumza jana nikasema ipo gharama kubwa kumtumikia Mungu. Wewe ukiona una utumishi ndani yako, ukubali tu kutukanwa, ukubali kusengenywa, ukubali kusema kwa namna yote, ukubali wasema wanakiona kihelele, lakini ndani yako Mungu anataka atimize kusudi, na utimize kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi leo tunafanya kazi ya Mungu kwa uoga. Amen. Haleluya. Leo tunafanya kazi ya Mungu kwa uoga. Na uoga unatokea wapi? Uoga unasababishwa na kitu kwamba tunafanya kwa sababu tunaogopa hiki cheo tutavuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaogopa ya mazingira ni magumu sana. Tunaogopa nini? Nilikwambia jana, ukiamua kumtumikia Mungu, wapo watakao kuchukia, wapo watakao kukataa, wapo watakao kutukana. Hata wakikutukana, wewe shikamana na Mungu maadamu unajua unachokifanya. Haleluya. Maadamu unajua unachokifanya, kaa na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Acha michanganyo, sikiliza sauti ya Bwana inasema nini ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashindwa kutimiza makusudi ya Mungu kwa sababu tumeamua kusikiliza sauti za wanadamu. Tunashindwa kutimiza kusudi la Mungu kwa sababu tumeamua kusikiliza sauti za wanadamu. Mtu mmoja siku moja akanipigia simu. Sikiliza namna ambavyo, na hili kwa wachungaji, watumishi, walimu, manabii na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Akanipigia simu akasema, mtumishi, una nafasi? Nikamwambia nafasi ipi? Akasema nafasi hii kwa tarehe hii. Nikamwambia hiyo nafasi ipo. Amen. Akasema ninaomba uje ufundishe. Amen. Uje ufundishe. Na ninaomba hiyo siku Mungu uje ufundishe, lakini ninakupa cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna kitu kibaya kama kufanya huduma bila kumsikiliza Roho Mtakatifu. Amen. Gharama mojawapo ya kutokumtii Roho Mtakatifu kwa wewe mtumishi, maana yake umetoka nje ya mapenzi. Kwa hiyo hata akisema na wewe huwezi kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Ninaomba uje ufundishe, lakini ninakupa kitu cha kusemea. Useme habari ya sadaka, maana zimepungua sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu.
Akasema naomba useme sadaka, maana zimepungua sana hapa, hawatoi hawa watu.
Sikiliza, ng'ombe ili atoe maziwa anatakiwa apate malisho. Haleluya. Ng'ombe ili atoe maziwa anatakiwa apate nyasi laini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawezi akatoa maziwa kama hajapata manyasi. Haleluya. Hawezi akatoa maziwa vile mpaka amepata vile virutubisho vile vya dukani ndio atoe maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo alipotamka akasema uje ufundishe juu ya sadaka, nikamwambia mchungaji, kwani Mungu si ameshakusemesha? Roho Mtakatifu si ameshakusemesha? Kama ameshakusemesha, naomba ukae kwenye ile nafasi, tutagombana na Roho Mtakatifu. Maana wewe unapokuja kuniambia mimi natakiwa nikae na Roho Mtakatifu, hawa watu wanataka nini? Na Mungu anataka kwenye hiyo siku. Kwa hiyo kutimiza mapenzi ya Mungu kuna gharama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kutimiza mapenzi ya Mungu kuna gharama. Kwa hiyo niongee tu kwamba ili ukae kwenye uwepo wa Bwana, usije ukachukiwa, usije ukachukia kwa sababu watu wamekuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema mchungaji, mimi sasa naogopa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni watu wanaofanya maigizo. Tuache maigizo. Tunaamua kumtumikia Mungu, tumtumikie Mungu. Tunaamua kusema ya kweli, tuseme ya kweli. Tunaamua kuamua kufanya kazi za Mungu, tufanye kazi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono kwa juu namna hii. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kundi jingine ni kundi la watu ambao wamekataa kabisa. Wamesema sisi hatutaki kuwa na Mungu kabisa. Haleluya. Unajua hakuna kitu kizuri kama kufahamika. Hakuna kitu kizuri kama kufahamika kwamba wewe ni Mtanzania, wewe ni fulani, lakini tunahitaji tumjue. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakasema sisi hatutaki kabisa, hatutaki kabisa kumtumikia Mungu. Mimi hawa watu kwa kweli ninawapongeza. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu unaweza ukawapigia makofi halafu ukasema jamani, hata ya soda mchukue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Wameamua kujiweka wazi kuliko hawa waliosema tunaenda hatuendi, tunafanya hatufanyi, tunaenda hatuendi, tunaimba uzinzi, tunafanya hivi usengenyaji, tunafanya hivi. Acha nikwambie, ni bora ya hawa walioamua kuwa wabaridi, ni bora walioamua kuwa ya moto kuliko hawa ambao hawaeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, ukiamua kumtumikia Mungu iko gharama, na Mungu ukiamua kumtumikia lazima ataanza kuachilia bonus kwako ambazo hazijawahi kuwepo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo hazijawahi kuwepo. Kuna wengine mnasema jamani, sasa mimi namtumikia Mungu, na ni kweli ndugu zangu wamenitukana, wameneza, lakini acha nikwambie, wewe na akiamua kuachilia uwepo wa kwako ndani yako na wewe ukaamua kuwa naye ndani yako, amani itatawala kwenye ndoa yako. Akiamua kuachilia wewe ndani yako na wewe na yeye ndani yako, ulinzi utatokea ndani yako, hata hasara za ajabu ajabu hazitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hazitakuwepo, hazitakuwepo. Maanake Mungu ameamua kuwa na wewe na wewe umeamua kuwa na Mungu. Kuna andiko moja nalisomaga nalielewaga vizuri. Anasema hivi, wana wa Israeli walipojaribu kwenda